Mpenzi mtazamaji wa channel ya SakinaSDA, tunapenda kukaribisha tena katika siku ya Jumapili mwendelezo wa mjadala wa kujifunza Biblia. Ikiwa somo linasema adui ndiye aliyetenda hivi. Kabla tujaendelea mbali, tuombe. Baba Mtakatifu, tuongoze tafadhali. Mtazamaji muongoze. Yote tutakaojifunza basi tukapata kuyaelewa na kuyafanyia kazi. Ubarikiwe, tubariki sote, ni katika jina la Yesu, amina.
Amen.
Adui ndiye aliyetenda hivi. Walimu karibuni.
Kwenye kitabu cha Mathayo 13 fungu la 24 mpaka 27 kuna maneno yameandikwa hivi. Akawatolea mfano mwingine akasema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake, lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baada ya majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana magugu. Watumwa wenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Imepata wapi basi magugu? Somo letu limejengeka katika mafungu haya ambayo ni mafungu haya matatu, limejengeka katika mafungu haya ikituonyesha kwamba maana tumekuwa na swali la uovu, tumejiuliza katika masomo yaliyopita, ishu ya uovu imetoka wapi? Ishu ya uovu imeibukia wapi? Maana yake mfano huu unatuleta kutuonesha habari ya uovu, kwamba uovu uliibuka wapi. Na ndipo somo la leo linatuambia adui ndiye aliyetenda nini? Aliyetenda hivi. Kwa nini? Kwa sababu kwamba Mungu alikuwa na makusudi mema kabisa kuumba kila kiumbe, na ndio maana ukisoma ile fungu la ile sura ya kwanza ya Mwanzo sura ya fungu la 31 kwamba kila kitu alichokifanya Mungu ilikuwa nini? Ni chema sana. Lakini adui akaibuka. Alipoibuka akamfanyia Mungu hiana, akamfanyia Mungu mambo yasiyokuwa ya kiungwana. Lakini tunaona pia hapa Mungu anatuonyesha kwamba licha ya uovu kuwepo, hauwezi ukang'ang'ania kwenda kuutoa uovu sasa hivi, kwa sababu hata walio wema utawang'oa pia, kwa sababu ya kuondoa nini? Ya kuondoa uovu. Kwa hiyo maana yake adui aliyetenda hivi, inatujengea muktadha huu kupitia kitabu hiki cha Mathayo 13 fungu la 20 na ngapi? La 24, kwamba Mungu anapanda mbegu iliyo njema, na mbegu njema ni neno lake, neno la Mungu. Kwa hiyo Mungu anapanda neno lake kwa watu wake, lakini adui anaibuka katika mazingira ambayo watu wamelala, alafu anapanda na yeye mbegu ambayo sio nini? Sio njema. Yeye anapanda magugu, sio mbegu, magugu. Asante.
Asante mwalimu. Ndugu mtazamaji, katika Jumapili yetu hii, kumbuka kwamba somo letu linasema adui ndiye aliyetenda hivi. Adui ndiye aliyetenda hivi, na somo letu ni linajikita kuhusu pambano la ulimwengu mzima. Kwa hiyo hakuna atakayebaki katika juma hili, inamaanisha kwamba hakuna atakayebaki salama kwa aliye ndani ya kanisa humu na aliye nje. Kwa hiyo hamna aliye salama. Sasa tukijikita katika fungu hili la Mathayo 13 mstari wa 28 hadi 30 ambayo linaelezea mbegu. Ni kweli ukiangalia mpandaji pale ni Yesu Kristo. Kristo alipanda mbegu njema. Unaweza ukakutana na mhubiri akahubiri neno zuri ambalo Yesu alilinena katika maandiko yake kwenye Biblia, likahubiriwa vizuri. Ndivyo mfano unavyotolewa, likapandwa ndani ya moyo wako na moyo wangu. Lakini baadaye utakuta mtu fulani, mtumishi wa Mungu alikuwa mzuri, anarudi nyuma. Sababu ni nini? Nani amefanya haya? Lakini jibu linajibiwa katika Mathayo hii 13 kwamba aliyefanya haya ni adui Ibilisi na Shetani. Amefanya hivi ili kwamba apate wengi wa kupotea pamoja naye. Hivyo katika swali ambalo wanafunzi walikuwa wanapambana nalo sana, Yesu alijibu tu kirahisi kwamba Shetani ndio anayepanda yote tunayoona, uovu wote tunaoona Shetani ndio anayefanya. Na Shetani ana mawakala wake, anaweza kumtumia binadamu yoyote uliye mbali naye au uliye karibu naye, kama alivyotumika mfano mke wa Ayubu. Kwa hiyo tujihadhari sana, kitu cha kuangalia hapa, tujihadhari sana kutumika kama kifaa cha shetani katika maisha yetu, bali tutumike kama kifaa cha Mungu. Asante.
Lakini mimi nikiangalia hii kauli hasa ya kisa cha somo, nakumbuka hata ile kauli ya Mungu wakati anamuuliza Eva. Eva naye alijibu kwa namna hii hii kwamba nyoka alinidanganya. Nyoka alinidanganya. Lakini basi ukisoma mfululizo huu ukienda mpaka kwenye fungu la 40 la Mathayo, unakuta kwamba kuna hitimisho ambalo Yesu analisema. Na pengine mara nyingi tunaona kwenye dunia yetu wanatenda tofauti na haya mafungu yanachosema, kwamba Yesu anasema sawa, adui amepanda hivyo, lakini wanamuuliza twende tukang'oe magugu. Yaani kama sasa hivi unasema kwamba shamba nimepanda mahindi, lakini sasa kumeota na majani, tukapalilie. Kwa hiyo wanataka kung'oa kwa haraka haraka, lakini Yesu anasema acheni vikue vyote kwanza, ngano pamoja na magugu, kisha tutakusanya ngano tutaweka ghalani, alafu magugu tutafunga matita matita, tutakwenda kuyachoma. Unagundua ya kwamba mara nyingi hata kanisani, watu waliopo kanisani ambao mtu unakuta kwamba ametenda kosa fulani, kwa haraka haraka tunamng'oa. Tunang'oa kwa haraka haraka, hatuachi na tukajifunza. Unajua hata wao wabaya pengine matendo yetu yanaweza kumbadilisha mtu kwa namna ambavyo unaishi. Mtu kama alikuwa na tabia fulani, afu anaona mbona rafiki yangu afanye hivi, siku ya kwanza umemkatalia, ya pili, ya tatu, anaweza akabadilika kwa neema ya Mungu. Mimi naliangalia somo kwa namna hiyo, mwenyekiti. Asante.
Mpenzi mtazamaji, naamini unaendelea kubarikiwa na masomo haya. Adui ndiye aliyetenda hivi. Kimsingi hili ni jibu.
Nijibu sio swali.
Basi nipende kukaribisha katika siku nyingine ya Jumatatu. Kama una maoni, una swali, unaweza kaandika katika section ya comment, lakini pia kuna namba yetu inapita hapo chini, unaweza ukauliza. Tubarikiwe pamoja, na tunapoailisha tuombe. Mwalimu Method, tuombe. Karibu.
Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru sana kwa masomo haya. Hata hivyo sasa tumegundua kwamba adui ndiye chanzo cha uovu wote ulimwenguni leo. Tusaidie kwa nguvu ya Roho yako Mtakatifu, tuzijenge tabia zetu, tufae tena kuitwa wana wako. Kesho tena tubariki na kwenda kujifunza masomo haya. Bariki pia mtazamaji, bariki wote ambao wanatazama vipindi hivi na wanajifunza neno lako ili wafae katika ufalme wako. Ndivyo tuombavyo katika jina lako, amina.
Amen.